Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC limekutana na viongozi wa mikoa ya kanda ya Ziwa pamoja na waratibu wa uwezeshaji kiuchumi ili kuwapatia elimu ya kutambua majukumu yao katika suala la kuwawezesha wananchi.
Ni kikao cha baraza hilo mkoani Mwanza kilichowakutanisha wakuu wa mikoa ya kanda ya Ziwa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala pamoja na waratibu wa madawati ya uwezeshaji ili kuwawezesha Watanzania wanyonge kumiliki uchumi. Akifungua kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ameliomba baraza la uwezeshaji kuangalia riba za mikopo kwenye vyombo vya fedha ili kuwawezesha wananchi kunufaika na mikopo wanayoipata.
Bado kuna kilio, riba zilizoko, kama mtu ni serious mwekezaji hana namna ya kufanikiwa. Riba ziko juu sana kiasi ya kwamba anayeanza biashara kama ni startup au ni mtu anataka kufanya uwekezaji kwa riba zile ni gharama sana kuchukua fedha kwenye vyombo vya fedha ambavyo ndio msingi wa uwekezaji.
Bengi Isa ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, anaelezea mikakati ya baraza hilo, wakati mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka akizungumzia umuhimu wa wadau hao kukutana.
Tumetengeneza mwongozo wa usajili wa vikundi upya, na wale ambao watajulikana kwamba wanafanya utapeli kwenye masuala ya vikundi vya kifedha watafutiwa usajili, kwa sababu tumepeleka haya mamlaka kwenye halmashauri, kwa sababu halmashauri ziko karibu na vikundi hivi, ni rahisi kufahamu. Na sisi kwa kweli tumekuwa macho.
Kama mkoa tumeanza kujenga confidence kwa wananchi wetu watumie faida za uwepo wa SIDO, uwepo wa vocation training kama VETA, kuweza kuongeza thamani kwenye malighafi wanazozalisha wao wenyewe.
Maeneo yanayolengwa na sera ya taifa ya uwezeshaji ni yale yenye kuleta matokeo ya haraka na yanayogusa maisha ya wananchi, hasa katika sekta ya kilimo, ufugaji, misitu, utalii, uvuvi, ujenzi, madini, viwanda pamoja na usafirishaji. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.